Wanajaa wote wanakuwa na furaha. Mwisho wa mwezi kweli ni balaa, watu wanapendeza na tena wanang'aa, wanakunywa bia badala ya chang'aa. Uwanja wa fisi ni kisebu sebu, fujo na ugomvi utawala kwenye ulabu, watu hujazana pita idadi, nyimbo zitaimbwa mila na jadi. Ukiingia kwenye ba pia kuna balaa, kila mtu ana chupa ya Safari Lager, tena bila matata, kila mtu demu kampakata, Kiingereza utawala tena ochala poka telefoni, smoke chair, sit down, don't stand up without any. Kila mtu ufurahi kupokea mshahara, suti zitavaliwa hata mwaka 47, ili mradi kila mmoja ajione yeye ni baba, atakodi tax ili tu afanye maasi, wakati nyumbani wanashindia mafenesi wa skidio.
Mwisho wa mwezi mambo mengi hubadilika. Mwisho wa mwezi inakuwa ni heka heka. Mwisho wa mwezi mambo mengi hubadilika. Mwisho wa mwezi inakuwa ni heka heka.
Inapofika mwisho mwezi uswahilini tabu na hela na bonga huzidisha kunywa ulabu. Wanapokwenda bana fedha zao za mpito, utaka kushindana na wale vizito, vichwa vinavyouma baadhi ya wapangaji wanapofikiria swala la kulipa kodi. Magari nimegundua wanaodaiwa wakifika mwisho mwezi kubadilisha hata njia, watakosovo na wapo vikileni. Mwisho mwezi ukifika wanajirusha mchangani. Sometime burudani mwisho wa mwezi sometime, come on.
Mwisho mwezi makweli ni heka heka, ni kitimtim na kila aina ya vibweka, kila mtu na wake popote wakatese. Hapa mjini sosiri ni sekeseke, hata machango doa mwisho mwezi ucheka, kwani siku hiyo wateja uongezeka, na misosi majumbani hubadilika, wanaokula dagaa bamia upumzika, wezo mifukoni nao huongezeka, ukizuba utalia badala ya kucheka.
Wengine mvua kinyesha kwao ni kilio, kwani bati zinavuja mfano wa chujio, hivyo husikika wakipanga mikakati mipya. Ho, mwisho wa mwezi nitezeka bati jipya. Wengine husikika wakiteta vyumbani, eti wameshatoka kuomba maji kwa jirani, hivyo watanunua friji waweke ndani. Mwisho wa mwezi ukifika hawatimiza ahadi zao, bali fedha zote huishia kwenye keleo. Ni walevi walevi kupindukia.
Mwisho wa mwezi
Yi, yi, yi.
mambo.